العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، إن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an,
La tadhlimuna wala tudhlamun, musidhulumu wala msikubali kudhulumiwa, kwa sababu kwenye yote mawili kuna madhara. Kwenye kudhulumu utachukua haki ya watu kwenye kudhulumu. Ukiichukua haki ya watu kwenye kudhulumu na mpaka ukaondoka duniani hukuirejesha, maana yake umejiweka katika mazingira ya kumgaia mtu thawabu zako siku ya Kiyama bure bure, azichukue. Vivyo hivyo umejiweka katika mazingira ya yule mtu kukupa wewe madhambi yake bure ikifika siku ya Kiyama. Huyo ni nani huyo? Huyo ni yule ambaye wewe umemdhulumu yeye. Kwenye kudhulumiwa wewe inawezekana isiwe hivyo, ikageuka kinyume chake. Aliyekudhulumu ukachukua thawabu zake, au wewe ukambebesha yeye dhambi zako. Inawezekana hivyo siku ya Kiyama, lakini madhara yake duniani sasa, ikiwa wewe unadhulumiwa na una uwezo wa kujitetea alafu usijitetee, madhara yake duniani ni kwamba inawezekana ukawanyima watu haki ambayo walistahiki kuipata kutoka kwako, kama watoto wako au watu wako wengine, ukawanyima haki. Ilikuwa kuna nafasi waishi maisha fulani, lakini kwa sababu wewe ulidhulumiwa na ulikuwa unajua kwamba hapa mimi nadhulumiwa na unao uwezo wa kujitetea, usijitetee, ikawa sasa duniani sasa ile dhulma uliodhulumiwa wewe ukakubali, ukawatesa na wengine wengi pembeni yako, washaikosa ile haki kwa sababu yako wewe umenyamaza kimya. Walihadha qala Allah subhanahu wa ta'ala, la tadhlimun. Allah anasema msidhulumu nyinyi, wala tudhulamun, wala msikubali kudhulumiwa. Sasa miongoni mwa alama za mwisho mwema, mtu akiwa anaondoka duniani katika mazingira haya, ametokea mtu anataka kudhulumu haki ya mtu, mtu yoyote atakayesimama kutetea haki yake isichukuliwe, isipotee, ikiwa mali yake au wakati mwingine ni hishma, hishma tu basi. Wamekaa watu wameanza kumchafua yeye, na anajua fika kwamba hichi kinachosemwa sivyo, na yeye ana uwezo wa kuitetea heshima yake akaisafisha, akakaa kimya, akasababisha wale watu ambao walikuwa wanamuamini, pengine wanamsikiliza, gurupu kubwa la watu likakatika kwa sababu ya kusikiliza zile habari chafu walizosemwa nazo yeye, na yeye alikuwa na uwezo wa kujisafisha kwenye habari zile. Sasa sheria, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man mata duna malihi fahuwa shahidun wa man mata duna irdhihi fahuwa shahidun, atakayekufa katika kutetea mali yake, huyo mtu amekufa shahidi, na atakayekufa katika kutetea heshima yake, huyo mtu amekufa shahidi. Nini maana yake? Katika vitu ambavyo Uislamu umeweka kuwa ni katika ad-daruriyatul khams. Ad-daruriyatul khams, mambo ya dharura matano ambayo yakiwa yanaharibika haya mambo, bora lifanyike jambo lolote kuokoa mambo haya. Jambo la kwanza ni dini. Dini ikiwa inaharibiwa, hapo bora tufanye lolote, hata kama ni kufa, lakini dini ibakie salama. La kwanza hilo. La pili, nafsi ya mtu, roho. Tukiona mtu anakufa, anatoka roho na uwezo wa kumuokoa upo. Mathalan, mtu anazama baharini yule pale, na wewe umefunga Ramadhani, umefunga, utasemaje? Utasema mimi nimefunga, siwezi kuharibu somo yangu, kwa hiyo nitamwacha yule afe, mimi siwezi kupiga mbizi humo, kwa sababu nikipiga mbizi humo kwenye maji, mara nitakunywa maji, mara hivi nitafungua. Yani wewe uko tayari mtu afe hali ya kuwa unamuona unamtazama hivi? Sheria ikasema hapana, bora ufungue wewe, utakuja kulipa funga siku nyingine, lakini piga mbizi muokoe wewe. Huwezi kujua, pengine ukimtoa pale ukamsaidia, uko mbele anaweza akaja akafanya mambo makubwa duniani ya kusaidia watu. Huyo pambana, muokoe nafsi. Kadhalika vile vile mali. Mali ikiwa inaharibika, sheria imetaka watu wapambane, kwa sababu ni katika mambo ya dharura matano. Hatuwezi kuishi bila mali, iwe ni nyingi au iwe ni kidogo. Huwezi kupata chochote duniani, hata maji ya kunywa yale masafi, kama huna pesa. Kwa pesa ni kitu cha msingi sana katika maisha ya watu. Kadhalika baada ya mali, akili. Akili ni jambo la dharura. Bila ya akili kusingekuwa na muundo wa jengo kama hivi limejengwa, mafeni yamefungwa, yametengenezwa, hapo tunapata upepo. Akili zimetumika. Ukiwasha switch hapa, feni linawaka kule, au taa inawaka kule. Akili. Mimi nasema kidogo kidogo, lakini sauti yangu mnaisikia kubwa. Akili imetumika hapa. Ndio maana Uislamu ukaharamisha mapombe, ukaharamisha mamirungi, sijui mamogoka, sijui manini, yote kwa sababu gani? Kwa sababu yanakwenda kuharibu akili ya mtu, haramu. Kadhalika hishma ya mtu, hishma katika mambo ya dharura ni hishma. Inawezekana ikawa tuna mtu katika kijiji chetu ndiye sababu ya kuongoka watu wengine, anawasomesha, anawahivi, anawahivi, anawahivi. Ikaja akatokezea mtu mmoja tu, mtu yule akaja akasimama kuanzisha uvumi mbaya juu ya huyu mtu ili kuivunja heshima yake, na naam, akafanikiwa kusema huyu mtu ni mzinifu, au huyu mtu ni mwizi, au huyu mtu hivi. Tahamaki kwa uvumi ule kumharibia ile heshima yake, yule mtu asisikilizwe tena pale katika jamii ile. Kumbe kasingiziwa, si kweli. Waliokuwa wakinufaika na yeye akiwasomesha kihivi kihivi, wote wamekata. Kumbe mtu wenyewe yuko hivi bwana huyo, kumbe mtu wenyewe yuko hivi bwana huyo. Ikawa jamii nzima imepoteza mwelekeo kwa sababu ya uvumu wa heshima. Ndio maana sheria ikasema kwenye kuvunjika heshima, kwenye kupotea mali, mtu apambane, usikubali kudhulumiwa. Ikiwa pahala unaweza kusimama kutetea heshima yako, simama. Ikiwa huwezi, Allah subhanahu wa ta'ala anaona, usije ukajiingiza ukadhurika. Maana kuna watu ambao wanaweza kuwa wameichafua heshima yako, wana nguvu kuliko wewe, ukinyanyua mdomo wakakumaliza kabisa. Au kuna baadhi ya mazingira unaona wazi kwamba hapa siwezi kutetea mali yangu. Umevamiwa katika nyumba, mke ametekwa, watoto ametekwa, na mali yako imetekwa. Ukaambiwa chagua kimoja hapa, mali au nafsi hizi ziende. Na ukayakinisha ya kwamba kweli hawa nikiwaacha waondoke na hii mali, nafsi za watoto wangu nimezipata au nimeziokoa, nafsi ya mke wangu nimeiokoa. Katika mazingira hayo usije ukasema Mtume kasema nikifa natetea mali yangu nimekufa shahidi.
Ukapambana ukafa. Baada ya kufa watu mali wakachukua na mke akarithiwa akaolewa vile vile. Sasa bora ulikuwa ufanye nini? Bora mbechukueni hao, nipeni hao watoto, nipeni na huyo mke, mali nitatafuta nyingine kidogo kidogo. Kwa hapo ndo Muislamu anakuwa na akili. Usiseme tu kwamba tumeambiwa, unapima mazingira. Hapa naweza kuitetea mali yangu. Kaingia mtu mmoja ndani ya nyumba anataka kuiba, na unamhisi sasa kwamba huyu mimi tunalingana, huyu atapambana hapa. Hivyo hivyo katokea kibaka njiani, mmoja au wawili, na ukiwatizama vile vimwili mwili vyao, hawa mimi nawapangua hawa wawili hawa, hawa nawatia adabu, alafu watakwenda kuwahadithia wenzao. Na naam, kasogea mmoja, umepachika kitu cha mbavu cha sawa sawa, akalia sa mama. Yule mwingine akalia subhanallah, mama, kakimbia. Halafu atahadithiana huko, da, umeona yule ustadhi yule, muone vile vile yule yule, kama mko wawili au watatu bora msende pahala. Ukihisi ninaweza hapa kupambana, hakuna madhara makubwa zaidi nikipambana, basi hapo pambana. Lakini ukihisi hapa nikipambana kuna madhara makubwa, labda uko njiani, uko na wife, uko na watoto, alafu imezungukwa gari yako, ni shuka, acha gari au tunakumalizeni, shukeni. Basi ni bora mshuke, ambie shukeni, mke watoto, shukeni, kaeni pembeni. Haya, mwataka nini? Mwataka gari? Chukueni gari. Kwa sababu ushaokoa nafsi. Kesho gari utapata nyingine insha Allah. Kwa wakati huo unatakiwa yapime yale mazingira. Kwa hivyo Muislamu yoyote tukimwona amekufa katika mazingira hayo, sasa ndo anatetea mali yake, wakapambana akafa, basi huyu mtu tunasema amekufa katika kifo chema. Ni alama katika alama za mwisho mwema, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, man mata duna malihi fahuwa shahidi, mtu akifa anatetea mali yake amekufa shahidi. Wa man mata duna irdhihi fahuwa shahidi. Muislam kaamrishwa kupambana kisawasawa katika kutetea mali yake kwa sharti, ili sharti lisikilize vizuri, kwa sharti umeamrishwa kupambana na yule anayekudhulumu kwa sharti upambane kwa kiasi cha kujilinda tu, sio kwa kuendeleza mapambano. Kivipi? Ikiwa umepambana naye unahisi kwamba nishamzidi nguvu huyu, haniwezi, usiendeleze kumtia adabu, simpige, mwambie haya, inuka, kusanya virago vyako, nenda zako. Kwa sababu asli Muislamu hatakiwi kupiga, hatakiwi kumwaga damu, hatakiwi kuvuruga bure bure. Hiyo ni asli. Huyu kajitokeza kaja kufanya uadui, mimi najilinda. Kwa hiyo jilinde mpaka mwisho kujilinda, wala isije ikawa umejilinda, umefanikiwa, umempiga mtu ngumi ya taya hizi umezipangua taya, kisha ukasema ndo kashakimbia sasa, ukasema yule namjua yule, pahala popote nitakapomkuta mpeni salamu zangu, pengine ni kijana katika around mitaa hivi. Sio hivyo. Pambana pale pale mpaka uhakikishe ile mazingira ya kujitetea yameisha. Hutakiwi tena kumtafuta yuko wapi, mtaa kwa mtaa na panga mkononi. La, Uislamu hautaki hivyo. Jitetee pale pale katika mazingira ya kujitetea, na ukisha kuhakikisha huyu shamzidi nguvu, usiseme nakumaliza leo ndo mwisho wako. Usije ukasema hivyo, kwa sababu itakuwa wewe sasa unapetuka mipaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka ujilinde, hakutaka upetuke mipaka katika kumwaga damu na kuua nafsi. Kwa hivyo leo tulichokisoma ni mambo mawili katika alama za mwisho mwema: mtu akifa katika kutetea heshima yake kapambana, au akifa katika kutetea mali yake, huyo mtu amekufa kifo chema au amepata alama njema ya mwisho mwema. Sasa tena itategemea na huko nyuma alikuwa anaishi vipi. Hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kumhukumu. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.